Bwana, ndani ya darasa la mtaa siku ya leo tupo maeneo ya Nyerere Square kwa ajili ya kuweza kuangalia vijana ambao wao wakiwa wana make headlines kila siku na wanazungumza nini kuhusiana na mtaa unakuwa unahusu kitu gani. Lakini kwamba darasa la mtaa lina vitu vingi zaidi. Kikubwa zaidi tupo na vijana mbalimbali. Bwana, mambo vipi jamaa?
Ni bwana fresh.
Hivi jina lako nani?
Naitwa Ndugu.
Ndugu nani?
Naitwa Ndugu.
Ndugu, hebu tuambie kuna tofauti gani kati ya mahaba na mapenzi?
Hata sijui.
Haufahamu? Unadhani ni kwa sababu gani?
Kwa sababu sifahamu.
Bwana, kama kawaida tunaendelea, darasa la mtaa lipo ndani ya mtaa wenyewe na vijana wenyewe ndio kama hawa hapa unaweza kuwaona. Bwana, mambo vipi?
Eh bwana, mambo ni fresh kabisa.
Jina lako nani?
Eh bwana, inaitwa Fax Music, Fax Nails au unaweza kuniita Fighter.
Hebu tuambie kuna utofauti gani kati ya mahaba na mapenzi? Tujuze.
Unajua mahaba na mapenzi ni vitu differ, I mean ni vitu viwili tofauti. Mapenzi ni ile hali ya wewe unakuta una mapenzi aidha na mpenzi wako, aidha na mama yako, aidha na marafiki, au ndo mapenzi. Lakini mahaba ni kitendo ambacho wewe na mpenzi wako mnaoneshana, yani mahaba. Yani ni zile, sema ni zile peti peti zile mahaba ndo mahaba.
Ndio mahaba.
Ndo uelewa wangu mimi najua ni hivyo.
Kwa mfano kama vitendo gani ambavyo vinaweza kuashiria kwamba huyu anakuwa anafanya mahaba au ana mahaba na mtu fulani, mtu atafahamuje?
Kwa mfano na tolea mfano, kwa mfano ni mpenzi wako sasa. Kwa mtu ambao una mapenzi naye kuna zile tu hai na nini mapenzi, lakini mtu mwenye mahaba na wewe hata zile movement mnavyokuwa mnakutana utasikia baby njoo basi tule ice cream wote, mnakula wote, mnalishana, mnacheka, mnataniana, hayo ndo mahaba.
Na haya mapenzi, mahaba umeona kama kuyadadavua zaidi, lakini kwenye mapenzi kama ulienda shortcut, hebu tueleze kwamba mtu anaweza kufahamu kwamba mimi na mapenzi na kitu fulani hivi aweze kufahamu ili utofauti wake. Tayari kishajua kwamba mahaba ni kitu fulani, lakini sasa mapenzi kwa undani zaidi kama uliweza kuwa
Pia dadavua mahaba. Mapenzi kwa jinsi ilivyo, mapenzi ni hali ya mimi. Mfano mimi nimekuja kwako, umenifuata au mimi nimekufuata wewe. Kwa mfano ni hata hivi tunaona mimi na wewe sasa hivi this right now, umenifuata wewe ukaniambia da mwanangu naomba nifanye interview na wewe.
love kwa
Yaani kwamba ni love, kwamba ni mapenzi fulani au sio mahaba, ni mapenzi.
mapenzi.
Bado hujaelewa blaza?
Bwana, katisha sana kinoma noma, tuendelee kwa ajili ya kuweza kupata maoni mbalimbali, kuweza kufahamu kwamba kuna tofauti gani kati ya mahaba na mapenzi. Usisahau kusubscribe mwanangu. Bwana, mambo vipi mwana? Kama kaa babu.
Kama kiani.
Jina lako nani?
Ah, naitwa Eagle Master man.
Igo Master, hebu tuambie kuna tofauti gani kati ya mapenzi na mahaba?
Ah, yani mapenzi ni mahusiano, yani labda mimi, mama, baba, yeye ni mapenzi, lakini mahaba ni vitu fulani vile amazing sana. Labda kuwa na mpenzi wako, yani na ule mtu ambaye uko kwenye mahaba unampetipeti, yani yale petipeti ndo mahaba yenyewe, yani sex sex nini, yale ndo mahaba yenyewe.
Mahaba yenyewe.
Yeah.
Kuna mtu anakuwa anashindwa kuweza kutofautisha kati ya mahaba na mapenzi. Naona watu wengi sana mnaweza kuwa mnadadavua kuhusiana na swala la mahaba kwa sababu linakuwa linatouch sana kwa vijana. Mapenzi yamekuwa yakionekana kwamba kwa kila weza kwa kuweza kumtu. Hebu tuambie sentensi iliweza kunyooka juu ya mapenzi ni nini hasa?
Yani mapenzi ni mahusiano fulani.
Mahusiano fulani ambayo ya mtu na mtu, si ndio?
Yeah. Na mtu na mtu, labda baba na mama, yale ni mapenzi.
Okay.
Lakini mahaba ni kitu fulani kama unique vile, yani kitu fulani konki sana mahaba, kumpetipeti kama mfano tupigie ile nyimbo ya Mbosso ile inaitwaje ile? Yale sasa ndo mahaba yenyewe.
Yaani ndio mahaba yenyewe.
Yale mahaba yale sio mapenzi, yale ni mahaba.
Bwana, wanangu wanaendelea kutisha kinoma noma kwamba mahaba na mapenzi, lakini mapenzi yanaonekana kwamba kila mtu, kwamba dada unaweza kama mpenzi wako, mama anaweza kama mpenzi wako, babako pia anaweza kama mpenzi wako, lakini mahaba yanaonekana kwamba zaidi ni zile petting zaidi. Lakini zaidi tunaenda kuchukua maoni yako tuweze kufahamu nini maana ya mahaba ana mapenzi zaidi. Oya, hamna noma mwanangu. Poa poa. Bwana, mambo vipi mwanangu?
Safi.
Jina lako nani jamaa?
Naitwa Addison.
Addison, hebu tuambie kuna tofauti gani kati ya mahaba na mapenzi? Yaani kwa uelewa wako wewe mwenyewe tu.
Utofauti wa mahaba na mapenzi. Hapo mahaba naweza nikasema ni sehemu ya mapenzi, ila mahaba ni zaidi ya mapenzi yani.
Mahaba ni zaidi ya mapenzi.
Yeah.
Asante. Bwana, akatisha sana. Tuendelee kuweza kufahamu nini hasa ambacho kinakuwepo. Tunakuwa tunafahamu zaidi.
Bwana, mambo vipi? Kama kawaida. Jina lako nani?
Naitwa Boniface Donald.
Boniface Donald, hebu tuambie kama kuna tofauti gani kati ya mahaba na mapenzi?
Mahaba na mapenzi. Mahaba ni yale mapenzi ambayo yamepitiliza watu wakiwa katika uhusiano wa mapenzi. Mapenzi pia ni ule upendo ambao unaonyesha kwamba mtu unampenda ndani ya moyo wako.
Hayo ndio mapenzi.
Hayo ndio mapenzi.
Dada yako anaweza kama mpenzi wako?
Anaweza akawa mpenzi wangu kwa uhusiano kama wa kindugu kwamba nampenda, lakini sio yale mapenzi ya kushare yani.
Mtu gani anayestahili kupata mahaba?
Mtu gani anastahili kupata mahaba? Ni yule mtu wa karibu yako zaidi ambaye umetoka kwenye mapenzi, sasa mna ule uhusiano wa karibu, aidha wa kujamiana au wa kuseksi, wewe ndio unaweza kumuonyesha mahaba.
Asante sana. Dada, habari? Mambo?
Poa.
Naitwa Paul, mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Usna.
Hebu tuambie kuna tofauti gani kati ya mahaba na mapenzi?
Sijui kwa kweli.
Kwa kufikiria, yani wewe mwenyewe tu unaweza kama kuna tofauti gani kati ya mahaba na mapenzi, kati ya kimoja wapo unaweza kuona.
Sifahamu.
Dada hapa, mambo vipi lakini?
Safi.
Jina lako nani?
Mariam.
Unaelewa nini? Yaani una nini maana ya mapenzi au nini maana ya mahaba?
Hapana, sijui.
Hafahamu. Bwana, wao hawafahamu kwamba kuna tofauti gani kati ya mahaba na mapenzi. Tumeweza kusikia watu wakiweza kuzungumzia tofauti kati ya mahaba na mapenzi. Tumeweza kupata zaidi, lakini kikubwa tuweze kuonana na mwalimu ambaye aweze kutuelezea zaidi, mwalimu wa Kiswahili. Yeye ataweza kujua kwamba ni nini maana ya mahaba na nini maana ya mapenzi, kwa sababu ni maneno ambayo yanakuwa yanashabihiana zaidi. Toka hapa Nyerere Square, Paul D. Clark ndani ya taarifa.com.
Asante. Kwa jina naitwa Maliki Masudi. Leo katika darasa letu la mtaa, karibuni sana wapenzi watazamaji, tunaletea tofauti kati ya mahaba na mapenzi. Tunapozungumzia mapenzi na mahaba, wengi wamekuwa wakichanganya haya maneno mawili, lakini ni kweli kwamba mahaba yako ndani ya mapenzi. Mahaba ni ile jambo la kumuonyesha mtu upendo, kuwa karibu naye na mahusiano ya ukaribu. Lakini mnapofikia level ya juu zaidi, ndio inawapelekea kufikia kwenye level au tunasema kwenye ngazi ya mapenzi. Kwa mapenzi ni ile hali ya zaidi juu ambayo ndani yake imejikita kuna mapendo au upendo au pia imekita masuala ya mahaba. Unaweza ukaonyesha mahaba ya kihisia zaidi kwa mtu, kwa kitu, kwa mnyama au jambo fulani, kwamba unaonyesha mapenzi nalo au mahaba nalo. Lakini mahaba ni katika level ya kawaida. Ingawa wengi wanasema kwamba niko kwenye mahaba, hapana. Mahaba ni jambo la kawaida, lakini mapenzi ni ile level ya juu kabisa. Ndio maana unasikia mtu anakuambia amezama mapenzini, kazama kwenye penzi zito, maana yake ni kwamba ana hisia kali sana. Kama ingekuwa ni hospitali tunasema, maana yake ni kwamba mahaba ni sindano inayochomwa katika sehemu nyingine ya mwili, lakini mapenzi ni sindano au dawa iliyochomwa inayoingia kwenye mishipa moja kwa moja. Kwa maana yake yule mtu huwezi kuitoa, maana yake iko ndani moja kwa moja. Maana yake mahaba, yani mapenzi yake ni ya dhati, yako ndani kabisa ya ufungu wa moyo wake, kujua kile kitu fulani.
Labda mwalimu, sasa hivi kwa uzoefu wako, watu wanapendana, watu wanakuwa na mahaba sasa hivi?
Wengi siku hizi, wengi hawana mapenzi, wengi wana mahaba, hawana mapenzi. Kwa sababu kama ingekuwa ni mapenzi, maana yake yangekuwa amewafikisha katika level ya juu ya kihisia. Tunaposema level ya juu ya kihisia, maana yake ni kwamba jambo la kwake ni jambo lako wewe, lakini siku hizi jambo la kwangu jambo la kwangu, jambo lako jambo lako. Hiyo tunasema level tu ya mahaba, wana mahaba katika ile tu ya kupendana kikawaida, kwamba ninamtamani, nina hamu naye, lakini hauko katika level ya juu kabisa ya kimapenzi.